Naitwa Amina Saidi.
Kutokea wapi?
Mwananyamala.
Ni utaratibu wako wa kila weekend kufika Coco Beach?
Hapana.
Imekuwaje Jumapili hii tumekukuta Coco Beach hapo ukienjoy?
Tumekuja kufurahia gradua mdogo wangu.
Gradu. Ni watu ambao wamemaliza darasa la saba kipindi hiki.
Yes.
Anaitwa nani?
Naitwa Yasini.
Ikitokea umekutana na boyfriend wako yupo Coco Beach, alafu huna hiyo taarifa, nini unafanya?
Hey, I say. Tutagombana kwa kweli.
Utagombana?
Tutagombana.
Kwa sababu gani?
Kwa nini hajaniambia?
Wewe sasa utakuwa umemwaga.
Yes. Nitamwaga.
Ila yeye ukimkuta mnagombana.
Lazima.
Mnagombana.
Tunagombana.
Ushawahi kuja naye shemeji?
Hapana.
Unapenda kuja peke yako?
Yeah.
Kama unavyomsikia anakwambia kwamba akimkuta boyfriend wake Coco Beach wanagombana. Yaani bila taarifa, jamaa amekuja peke yake, wanagombana. Swali ni kwamba ukimkuta boyfriend wako au girlfriend wako yupo Coco Beach bila ya ruhusa yako utamfanya nini? Mimi naitwa Kedo TZ, nyuma ya kamera niko na director Sadamu aka Bizo kutokea Coco Beach hapa. Tunazungumza na marafiki zetu ambao wamekuja kuenjoy na kupoza stress za wiki nzima. Fahamika kwa majina gani wangu?
Majina naitwa Kelvin.
Kelvin. Ikitokea umemkuta girlfriend wako yupo Coco Beach alafu wewe huna hiyo taarifa, nini unafanya kitu cha kwanza?
Yaani kama nimekuta girlfriend wangu Coco Beach bila taarifa,
Yaani wewe umetoka zako tu na marafiki nini, labda baby umemwacha nyumbani. Sasa from nowhere unafika Coco hapa unakutana naye girlfriend wako. Nini unafanya? Na hajakwambia kwa bwana Kevin, mimi leo naenda zangu Coco kupunga upepo.
kwa kweli tutagombana.
Mtagombana.
Yeah.
Kwa nini sasa ugombane naye?
Amekuja huku bila taarifa,
Hajakwambia.
hajanishirikisha chochote.
Sasa je, yeye akikukuta huku bila ya wewe kumwambia yeye, alafu mkigombana, unadhani atakuwa yuko sahihi?
Hapana. Hapana.
Hayuko sahihi akigombana na wewe kisa kakukuta Coco Beach.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kama wewe tu umesema kwamba utagombana naye,
Hapo itakuwa sio vizuri. Mimi nimekuja bila taarifa, sijampa taarifa yeye, ni tumekutana tu.
au sio?
Wote tuna makosa.
Unatokea wapi mwanangu?
Mikocheni.
Mikocheni.
Yeah.
Oh, inakuwaje?
Kama kawaida.
Vipi kwa upande wako, nini unafanya ukimkuta demu wako yupo Coco Beach hapa alafu huna taarifa naye?
Cha kwanza siwezi gombana naye. Nitamuuliza tu.
Alafu akikwambia kwamba yeye amekuja labda na washikaji zake kuenjoy, nini unafanya?
Itakuwa ngumu kidogo kuchukua maamuzi ya kugombana naye.
Utagombana naye?
Nitamuuliza vizuri ama rafiki zako wametoka wapi?
Hujamkuta sasa na wanaume, maana target inakuwaga labda utajua yuko na wanaume na nini, umemkuta tu na marafiki zake wa kike.
Akiwa na marafiki zake wa kike. Akiwa na marafiki zake wa kike siwezi kugombana naye.
Kwa hiyo utazungumza naye fresh.
Nitazungumza naye tu fresh. Hivyo yani.
Yeye akikukuta sasa huku, kwa unavyomjua girlfriend wako, yeye akikukuta huku na kivumbi alichokuwa nacho, unadhani atakuacha salama?
Kwa girlfriend wangu alivyo.
Kwa jinsi alivyo vile.
Hawezi kupoa. Lazima nigombane naye.
Wa moto. Unafahamika kwa majina gani?
Bilo Hamisi.
Bilo Hamisi. Shwari?
Shwari kabisa.
Bana, naona maokoto nini yanapatikana kama yote nini?
Kama kawaida mwanzo mwisho yani.
Mambo yanaenda.
Tunamshukuru Mungu.
Ice cream hizi kwa sifahamu kuna za bei gani na bei gani mzee wa kazi?
Kuna za 500, 1000, 1500 na 2000.
Ndio wanaita ball cone sijui.
Cone, kuna chicks, kuna nati, kuna duo.
Hii ball cone mbona pendwa sana ball cone?
Ndio ball cone nzuri nzuri sana.
Inapendwa sana na wadada hii.
Na nzuri na maziwa chocolate na biskuti.
Iko shilingi ngapi hiyo?
2000, 2000.
Shilingi 2000.
Yeah.
Mfano tukimkuta shemeji yetu yupo Coco Beach hapa, alafu bila taarifa wewe usijui chochote kwamba anakuja Coco Beach, kwa mkuta Coco Beach. Nini utafanya?
Najisikia vibaya babu. Najisikia vibaya.
Kwa hiyo hapo utazungumza naye au nini utamfanya?
Siongee naye mimi. Nitamwacha afanye yake.
Ale bata.
Ale bata yake.
Lakini
Tukirudi nyumbani ataipata habari.
Imekuwaje?
Ataisoma.
Ataisoma kiongozi.
Na ikitokea sasa amekukuta wewe uko hapa bila ya wewe kumfahamisha yeye kwamba unakuja Coco Beach, unafikiri kwa jinsi alivyo nini atakufanya?
Ndio. Kwa jinsi alivyo, yani kwamba mimi niko kwenye nimekuja kufanya biashara, sio?
No, sio kwa biashara. Biashara sinafahamika, labda umekuja zako kuenjoy kula bata nini na mtoto,
Anajisikia vibaya naye vile vile.
Atakuaje salama?
Hawezi kuniacha salama.
Kwa hiyo itakuwa sio poa bro, patanuka vibaya mno.
Kwa patanuka yani. Kivumbi na jasho.
Kazi kivumbi na jasho.
Karibu sana. Naam.
Mkazi wa wapi mwanangu?
Mimi nakaa Kisemvule babu.
Unafahamika kwa majina gani?
Doto Salum.
Doto Salum.
Naam.
Sasa yetu bwana anaitwa Doto Salum, anapambana hapa maeneo ya Coco Beach akihakikisha kabisa kwamba anapata mkate wake kila siku. Hivi ni kila siku au kila
Kila weekend, Jumamosi na Jumapili.
Kwa Jumamosi na Jumapili tunakukuta hapa Coco Beach.
Hapa hapa nakukuta naam.
Kuna biashara nyingi zinafanyika Coco Beach ikiwemo pia tuna wadudu bwana kama hoi.
Poa vipi?
Shwari.
Mbona umenisikiza kwanza?
Inakuaje?
Safi ndugu.
Haya mambo sio tupangane bro.
Hayo inapendeza bro.
Biashara ikoje?
Biashara kwa sasa hivi kwa kipindi hiki ni ngumu sana.
Ngumu vipi? Watu kibao, mimi naona watu wanampanda huyu jamaa.
Kwa sababu kitu kimoja, farasi zamani na sasa hivi uchumi umebadilika. Sasa hivi mtu kwanza anajifikiria kutoa shilingi 5,000 kupanda mdudu.
Kwa hiyo bei yake halisi ni bei gani?
Kupanda shilingi 3,000 kupiga picha, 5,000 kutembea naye.
Kwa hiyo kama kumpanda tu 3,000.
Shilingi 3,000.
Kwa hiyo huyu jamaa anahesabu au utaratibu wake ukoje?
Hamna, huyu tunakuja kwa ajili ya kwanza ni mazoezi, alafu ni pili ili huyu hata alionunua farasi anakuwa anapata hata kipato kidogo kinamuingizia. Sababu matumizi yake kwenye kulisha ni mambo ni vyakula vyake vipo juu. Kwa hiyo kipambano kipato kimpekea bosi anaongezea kwenye kununua majani kwa sababu anakula majani special.
Au ana majani yake sio ya kawaida.
Kwa sababu ukimpa majani kwa kawaida maana yake haya kawaida alikuwa hajapimwa. Kwa anaweza akawa kuna sumu, na unakuta kuna matumbo tofauti tofauti.
Na huyu anakula wingi gani hasa chakula? Kibaba chake.
Huyu anakula kwa mfano tani ile katani ile moja ni kwa lisaa, lakini kula anakula masaa 24.
Kula masaa 24. Na maji nini anakunywa haya kawaida au anaweza
Maji anakunywa ndoo nzima, na baada inapopita
ndoo nzima ipi kubwa ndogo?
anapiga ile moja na nusu yake.
Kumbe ni mtu ambaye
Ni mtu ambaye yupo fit mzee.
Yuko fit. Huyu jike dume?
Ili dume.
Dume. Jike mnaye pia.
Lazima ununue jike na dume.
Peke yake hawezi kusurvive.
Kwa sababu huyu ni mwanaume. Mfano wewe lazima uwe na mke wako, si ndio hivyo?
Ya kweli muhimu.
Sasa ndio hivyo ndugu yangu.
Na jike naye utaratibu wake ukoje?
Kivipi?
Wa maisha?
Ni hivi hivi kwa sababu farasi kazi yake ni kupandwa na ni starehe kwa wenzetu wenye pesa. Lakini kwa sisi hali yetu ya chini ni biashara.
Ni biashara. Kwa hiyo unadili naye kwa ajili ya kumtunza na kuhakikisha kila Jumapili unafika Coco Beach hapa kwa lengo la kutengeneza fedha.
Ya, kuliko kaa nyumbani na kuiba.
Ya kweli. Kuna nimeona farasi mdogo yule ambaye naye mko naye.
Mko naye. Ile ndo mbegu ya mwisho pale apandi, pale ndo mwisho kwa ajili ya watoto tu, special kwa ajili ya watoto.
Kuna farasi wadogo ambao hawakui tena zaidi ya pale.
Wapo.
Yaani yule kimo chake ni lakini ni mkubwa.
mwisho ni pale pale, Ni mkubwa. Anaweza kuwa na miaka 5 au kwa sababu farasi anaenda sio kama binadamu. Binadamu sisi tuna mtoto mwenye mwaka mmoja wa farasi mwenye mwaka mmoja ni tofauti. Kama huyu hapa na miaka 6.
Ana miaka 6 huyu jamaa.
Ila kwa wewe na mimi ni tofauti.
Yaani miaka 6 ya huyu maana yake ni tayari mkubwa.
Huyu ni mkubwa sasa. Anafaa kupandwa, maisha yanaenda.
Maisha yanaendelea. Unafahamika kwa majina gani mwanangu?
Anaitwa Chacha Kisabo Marwa.
Kwa mimi nikitaka kumpanda hapa nini kinafanyika?
Unakaribishwa kupanda, lakini lazima uchangie chochote kitu, si unajua?
Sasa mimi sinachangia buku mwanangu.
Buku sasa hapo unaniua ndugu yangu.
Sasa sinapanda tu, nataka ni motivate watu.
Sawa, panda.
Tunaenda kupanda farasi bwana. Kama hujafahamu, hizi ni moja ya raha zinazopatikana hapa Coco Beach. Ni fukwe fulani nzuri sana, watu wanaenjoy. Naenda kujaribu kupanda farasi, sijawahi. Kwa hiyo nikirushwa usishangae. Bizo. Bwana, hatimaye nimepanda bwana juu ya farasi. Kama unavyoona, raha hizi zinapatikana hapa Coco Beach, kwenye fukwe ya Coco Beach. Ni raha pekee unaweza ukazipata hapa. Kila Jumapili na Jumamosi wanapatikana hawa farasi.
Wengine wale pale, unamwona mtoto wa Kichina yule amepanda farasi yule pale, na mimi nimepanda hapa. Unakaribishwa sana Coco Beach kwa ajili ya kuenjoy na kula raha kama hizi. Mimi naitwa Kede TZ, kwa leo sina la ziada. Nyuma ya kamera nilikuwa na director Saddam aka Bizo, moja kwa moja kutoka Coco Beach. Uzuri-Tv, kila siku, kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.